Na naamini tunafahamiana vizuri kabisa, na shangwe hili ni kumwonyesha mwenyekiti wa umoja wa vijana kwamba mko na kijana wenu mmemweka mabegani. CCM oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti, ukiwaambia wakazi wa Muheza bwana Mwana FA aje azungumze, aje mbele yenu, wanajua anakuja gwiji. Lakini naomba niseme Mwana FA aliyokuja hapa ni kijana anayeomba ridhaa yenu, anayeomba ridhaa ya kuwatumikia, awe midomo yenu, awe mtumishi wenu ndani na nje ya nchi, awe msemaji wenu, awe midomo yenu kwenye mabaraza ya kutunga na kusimamia sheria ya nchi hii, ndugu zangu. Na ambaye amefanya kazi aliyokuwa anaifanya ya sanaa kwa jumla ya miaka 18 na ushee, akiheshimiana na watu na watu wakimlipa heshima, akisikilizana na watu na watu wakimsikiliza. Kwa hiyo anaamua kutumia mahusiano hayo mazuri na dunia nzima kuisaidia Muheza. CCM oye! Ndugu zangu wa Muheza, nilipata wito wa kutaka kuwa mtumishi wenu, wa kutaka kuwa mbunge wenu, si kwa sababu nataka kuwa bosi wa mtu yoyote. Niliomba nafasi hii ili niwe mtumishi wenu kwa sababu matatizo yenu na ya kwangu ni sawa sawa. Ni matatizo hayo hayo bibi zangu, shangazi zangu, mama zangu wadogo, wajomba zangu, baba zangu wadogo wanayapitia. Na nisingependa watoto na vizazi vyetu vipitie matatizo hayo hayo ambayo yalinikuza mimi yakanikomaza kabla ya muda, ndugu zangu. CCM oye! Nilikuwa nikisema kwenye nyimbo huko, nilienda shule bila viatu, jamaa wananishangaa, wanafikiri natania. Nikisema nimetoa funza kama buku, nimetoa funza mpaka na majani ile miba ya michongoma mimi. Wanafikiri natania, wanaona huyu bwana huyu mtoto wa mjini tu. Jamani, jamani, CCM oye! Kwa hivyo nimesimama mbele yenu, naomba ridhaa yenu, naomba niwe mtumishi wenu kwa sababu